Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukiwa kwenye ukumbi wa masuali na majibu yake kwenye siku ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwenye kuuliza asema, anaposwali mtu nyuma ya imamu ambaye anazidisha zaidi ya rakaa 11, je, atamwafiki hu imamu aswali naye ama aondoke katikati mwa swala? Jibu lililojibiwa na ulama wetu ni kuwa as-sunnatu an yuwafiqa al-imam, sunna ni amuwafiki imamu, liannahu idha nsarafa qabla tamami al-imam, kwa sababu akiondoka kabla ya imamu kuondoka na kumaliza, lam yusal lahu ajru qiyami al-layl, haipatikani kwake ujira wa kisimamo cha usiku. Wallahu a'lam. Suali lingine ni nini hukmu ya swala ya tarawehe kwa nia ya swala ya isha? Hukmu ya swala ya tarawehe biniyati salati al-isha, kwa nia ya swala ya isha. Ulama wajibu hili swala kwa kusema la haraja an yusallia ma'ahum biniyati al-isha. Tarawehe inaendelea, wewe umechelewa kuswali isha na hutokea sana, lakini waambiwa hapana ubaya kuswali pamoja na wao kwa nia ya isha, maa alladhina yusalluna tarawih, pamoja na wale ambao wanaswali tarawih. Ibn Uthaymin rahimahullah wasema la ba'sa an yusalli al-isha, hapana ubaya kuswali isha khalfa man yusalli tarawih, nyuma ya yule ambaye anaswali tarawih. Wabillahi tawfiq. Suala lingine ni nini hukumu ya imamu kushika mswahafu anaposwalisha? Pia hutokea imamu swalisha tarawih akawa ameshika mswahafu. Suala hili, jibu la suali, as-sahihu annahu la haraj, usahihi ni kwa kuwa hakuna ubaya, an yaqraa min almushafi, imamu au aswalisha tarawehe na husoma kwenye mswahafu, ameushika mswahafu, idha kana lam yahfadh, ikiwa hakuihifadhi Qur'ani, au kana hifdhuhu dhaifan, ama ikawa hifdhi yake ni dhaifu, wa qira'atuhu min almushafi anfa'u lahu, na kusoma kwake kupicha kwenye mswahafu ikawa ni manufaa zaidi kwake, wa anfa'u linnasi, na ni manufaa kwa watu, fala basa bidhalika, itakuwa hakuna ubaya imamu kuswalisha tarawehe akiwa ameshika mswahafu. Kwa nini? Wakathabata dhalika an jamaati min as-salaf, limethubutu hilo kwa jamaa, kikundi katika wema wetu waliotutangulia. Hii ni fatwa iliyotolewa na Allajna Daima. Wabillahi tawfiq. Ama suala ni nini hukmu ya kumfuata imamu kwenye kutazama mswahafu? Maamuma wakati mwingine huweko nyuma, waswali tarawehe na wameshika mswahafu wamfuata imamu. Hapa tutaeleza kauli ya Ibn Uthaymin aliposema, ikiwa njibu la swali hili, inihtuija ilayhi, likihitajika kwake, bihaithu yakunu limamu dhaifu lhifdhi, kwa namna ambavyo itakuwa imamu ana udhaifu wa kuhifadhi. Fayaqulu li ahdi lmamumin, yeye imamu aseme kumwambia mmoja wa maamuma, amsiki lmushafa, shika msahafu, hatta tarudda alayya in akhtatu, mpaka unirudishe unirekebishe nkose hapo. Ibn Uthaymin asema la ba'sa bihi liannahu lihaja, hapana ubaya kwa sababu dharura ni haja, imamu dhaifu katika kuhifadhi, na huku wenye kumfuata pia pengine hawakuhifadhi, akafuatwa kwa kushikwa msahafu. Amma idha lam yakun hadha alwajh, ama ikiwa Lam yakun ala hadha alwajhi, imamu hako kwenye ndia hii. Ibn Uthaymeen mwenyewe asema fa innani la ara anna al-insana yutabi'u al-imama min al-mushaf, kwamba mtu ni amfuate imamu kwa kuutazama msahafu ikiwa imamu uko sawa. Na Ibn Uthaymeen kwenye hili kaeleza tegemeo alilolitegemea kwenye hii hoja, asema walihadha asbabun, kwa sababu hili ni la sababu, huku maamuma akishika msahafu amfuate imamu. Sababu ya kwanza, annahu yufawitu linsana wad'a liyadi lyumna ala lyusra fi hali alqiyam, hunkosesha mwanadamu kuweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto wakati wa hali ya kusimama, ikiwa ameushika msahafu. La pili, annahu yuaddi ila harakatin kathiratin la hajata ilaiha, la kushika msahafu maamuma humpelekea kwenye harakati nyingi zisizokuwa na dharura na haja. Mkweli. La tatu, annahu yushghilu lmusalli fi lhaqiqati biharakatihi hadhihi, humshughulisha mwenye kuswali kiuhakika kwa harakati zake hizi. Yeye mwenyewe hushughulika kwa harakati nyingi alizonazo kwa kule kushika mswahafu. Kwenye kurukuu shati ya ushike kinamna fulani, kwenye kusujudu shati ya ushike kinamna fulani. Pia akasema annahu yufawitu lmusalli nadhara ila maudhi'i sujud, humkosesha mwenye kuswali kutazama pahala pa kusujudu. Pia anna fa'ila dhalika, mwenye kufanya hivyo, mtu ameshika msahafu ni maamuma, rubama yansa annahu fi salat, huenda akasahau kwamba kwa yuko katika sala. Idha kana lam yastahdhir qalbahu annahu fi salat, ikiwa hakuhudhurisha moyo wake kwamba kwa yeye yuko katika sala. Sasa kupitia kwa sababu hizi Uthaymeen ametegemea ikiwa hakuna dharura ya kushika, hana haki ya kushika. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ama suala linalosema, je, yafaa kusimama kutoka kwenye usingizi kwa lengo la kutekeleza swala ya usiku baada ya kutekeleza swala ya isha na sunna ambayo ni baada yake pamoja na witri? Jibu ya swala hili, al-aslu taakhiru lwitri, asili ni swala ya witri kuichelewesha. Liyakuna khatimatan lisalati llaili, ili witri iwe ndio hatima ya swala ya usiku, imemalizwa kwa witri, kwa hadithi iliyoko kwenye sahihi mbili, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal ij'alu akhira salatikum billayli witra, fanyeni swala za mwisho, swala zenu za mwisho za usiku ifanyeni witri, witri iwe ndio swala yenu ya mwisho ya usiku. Lakini qad warada jawaza salati billaili, kumepatikana kujuzu swala ya usiku baada adai salati lwitri, baada ya kutekeleza swala ya witri. Wadhalika, sikiliza vizuri maneno ya wanavyoni, wadhalika kama fi hadithi Aisha radhiyallahu anha fi musnadi Ahmad qalat, kama ilivyo katika hadithi ya Aisha katika musnadi Imamu Ahmad asema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yusalli rak'ataini ba'da alwitri, Mtume alikuwa akiswali rakaa mbili baada ya witri, wa huwa jalisun, na hali ya kuwa yeye ameketi. Wa hadha yadullu ala jawazi salati llaili ba'da alwitri, hii inamaanisha na inajulisha kujuzu swala ya usiku baada ya witri. Sasa na Mtume amesema swala yenu ya mwisho iwe ni witri. Sasa baada ya witri rakaa mbili alizozipiga Mtume, si tayari ashaswali baada ya witri, imekuwa mwisho ni hizi rakaa mbili baada ya witri. Tutakuja kwa ufafanuzi kwenye kikao kinachofuata. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.